Jana tumejifunza habari ya kumsifu Mungu, usiku nitawafundisha habari ya kumwabudu Mungu. Tunaye King David na waimbaji wengine watatusaidia. Baada ya mimi kufundisha, nitawaachia wao, watatuingiza kwenye sifa, baadaye watuingize kwenye kumwabudu Mungu. Kwa hiyo usiku tutasifu tena, lakini pia tutaabudu Mungu. Sasa hiyo imenisaidia mimi sana. Chuoni pale nimeongoza kusifu na kuabudu zaidi ya miaka 11. Sasa nimeona tunapomsifu Mungu, uwepo wa Mungu tunapomwabudu tunasikia uwepo wa Mungu unashuka, uwepo wa Mungu unashuka. Mungu anasema na sisi. Ndio namna hiyo unamkumbuka Muumba wako. Unaweza ukamsifu Mungu ukamwabudu hata pekee yako. Unamsifu na mwabudu Mungu peke yako, unasikia uwepo wa Mungu unakuja, uwepo wa Mungu unakuja. Sasa dakika zimebaki sio nyingi hapa tu, kipindi changu kiishe, tusikilize na kwaya. Andika matokeo ya kumkumbuka Muumba wako, matokeo au faida za kumkumbuka Muumba wako, matokeo au faida za kumkumbuka Muumba wako. Andika hivi: utabarikiwa, utabarikiwa. Nikupe mifano mitatu, nikupe mifano mitatu ya watu ambao Mungu aliwabariki. Wa kwanza andika Yusufu. Wa kwanza andika Yusufu, andika Mwanzo 41, Mwanzo 41 mstari wa 41 mpaka 43. Mwanzo 41 mstari wa 41 mpaka 43. Yusufu huyu baada ya kumkumbuka Muumba wake akakataa kufanya dhambi na mke wa Potifa na mambo mengine mengine mabaya. Mungu akaja kumbariki akapata cheo kama cha waziri mkuu, akabarikiwa kwa kuwa alikataa mabaya. Lakini sio hivyo tu, hata na mimi nikitoa ushuhuda katika maisha yangu, na mimi nikitoa ushuhuda katika maisha yangu, Mungu na mimi akaja kunibariki. Kama nilivyokuambia, nikaokoka mwaka 74, nikaokoka mwaka 74, nikaendelea kumjali Mungu, nikaendelea kumjali Mungu. Mwaka 87 mchungaji wangu akaenda kusoma Biblia Kigoma, akaniachia mimi kanisa sijaoa, akasema mama mchungaji yuko hapa na wewe kijana mtasaidiana kusimamia kazi ya Mungu kwa miaka 2. Nikaendelea kusimamia kazi, bado ni kijana mdogo. Wakati nasimamia kazi ya Mungu, nikatafuta mhubiri aje kufanya semina ndani na nje. Nilikuwa nimelima ulezi. Wakati nimelima ulezi ule, nikaubeba ule ulezi niende kuuuza ili tupate hela ya kumsaidia mhubiri anayekuja apate chakula na baadaye tumpe hata nauli ya kurudia nyumbani. Nikapeleka ulezi mnadani. Ule ulezi nikaweka, wateja wanakuja hawanunui, wanasema ulezi wako mzuri, ulezi wako, mpaka ikafika saa 7 saa 8 ulezi wangu haujanunuliwa. Nikaamua, yule mhubiri akaja na mke wake mnadani, wakanunua vitu vyao, wanaanza kurudi. Nikasema acha na mimi niubebe huu ulezi niupeleke anakokaa dada, kule anakokaa dada, ndiko ambako kuna chuo pale Sanjaranda, na ndiko ambako sasa mhubiri yule anakaa. Nikaubeba ulezi, haujanunuliwa, nikaupeleka kwa dada. Nilipopeleka kwa dada, nikapitia sasa pale chuoni Sanjaranda, nikakuta kuna mtu mmoja anaitwa Solomon Nyimba na kuna mtu mmoja anaitwa Isaya Mbayu. Sasa Solomon Nyimba ni rafiki yangu, tunafahamiana siku nyingi. Mimi nilikuwa naimba kwaya, yeye anahubiri. Kwa hiyo mimi naimba, Solomon anahubiri. Mimi naimba, Solomon anahubiri. Tukajuana huko kwenye huduma. Sasa akaniambia njoo jioni usalimie wanafunzi wanasoma Kiingereza hapa, njoo wasalimie. Nikasema mzee, mimi nimetoka mnadani na manguo yangu haya. Akasema hamna shida, wewe salimia tu, salimia tu kidogo.
Lakini salimia Kiingereza. Mwaka 87. Nikasalimia, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta mhubiri aje kuhubiri hapa. Nikasema hivyo tu nikaondoka. Niliposema maneno hayo, Solomon Ngimba pamoja na mzee mmoja ambaye alikuwa mkuu wa shule anasimamia, wakaguswa na Mungu. Wakasema huyu kijana tutamwita aje kutusaidia kazi ya Mungu hapa chuoni Sanjaranda. Ndio wakapeleka jina langu kwenye baraza la wazee. Mwaka 88 nikaitwa kuanza kufanya kazi chuoni. Nikawa nafundisha semina za wasichana, vijana na kufundisha watu Kiingereza. Tangu mwaka huo sikutuma barua ya maombi na ninaendelea kufanya kazi mpaka leo. Kwa nini? Njia ya mimi kwenda Sanjaranda ilipitia kwa mchungaji wangu kunikabidhi kazi ya kusimamia tawi. Kwa hiyo Mungu ameendelea kunibariki na leo niko hapa ni kwa sababu nilimkumbuka Muumba wangu mapema, nikaweka msingi mapema. Kanisa lilikuwa lina watu wakubwa na wadogo, lakini mchungaji akanitazama mimi akasema, wewe kijana unaweza kusaidia kazi hapa kwa miaka yote ambayo mimi nitakuwa nasoma chuo, saidiana na mama mchungaji hapa. Kitu gani kilipelekea nichague mimi? Aliangalia maisha yangu. Aliangalia nini? Aliangalia maisha yangu, ndio akaniachia kazi. Kwenye kuhangaika na kazi ya Mungu, Mungu akanitafutia na njia nyingine ya kunipandisha. Mungu akanitafutia na njia nyingine ya kufanya nini? Ya kunipandisha. Na leo mimi sio mtu wa Sanjaranda tu. Mimi nazunguka Tanzania nzima. Nazunguka Tanzania. Mwezi wa 4 nimekuwa Loliondo, Umasaini. Wakaja waimbaji kutoka Kenya. Mimi nahubiri, waimbaji kutoka Kenya wakaja wakaimba. Baada ya hapo nimeendelea. Jana nimetoka Kateshi. Mwezi uliopita nilikuwa Karatu. Nikawa Meserani. Nafundisha na nahubiri nje. Na tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Sasa hivi nikitoka hapa kwenye semina hii ninaenda Tabora. Tarehe 18, 19, 20 nitakuwa Tabora kwa kongamano la vijana. Lakini nikitoka hapa nakuwa Sanjaranda tarehe 27 mwezi wa 7 nakuwa Singida mjini. Kwa hiyo hii yote ni nini? Ni Mungu anaendelea. Mungu anaendelea kunibariki. Kwa nini? Niliweka msingi wangu mapema. Ndio maana watu wananiona, wananiita, wananipa majukumu mbali mbali. Mungu amenibariki. Na wewe atakubariki unapompa Mungu maisha yako mapema. Lakini sio hivyo tu, wa pili andika Esther. Esther sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 17. Lakini watatu andika Bwana Yesu. Bwana Yesu wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Bwana Yesu wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Sasa nimalizie na kusema hasara za kutokumkumbuka Muumba wako. Ninaenda kumalizia sasa. Natakiwa kuondoka hapa na dakika 17, zimebaki dakika 5, kwa hiyo naenda kumalizia hizo. Hasara za kutokumkumbuka Muumba wako. Andika hivi: utakosa msaada wa Mungu. Utakosa msaada wa Mungu. Nikutajie mifano ya watu 7. Nikutajie mfano wa watu 7 ambao hawakumkumbuka Muumba wao wakapata hasara, hawakupata msaada wa Mungu. Namba 1, andika Kaini. Kaini. Kaini huyu pembeni yake andika muuaji. Mwanzo 4:8. Kaini akaja kumuua ndugu yake Habili. Hakumkumbuka Muumba wake na Kaini akapata laana tu. Kwa hiyo leo hii Wako watu ambao hawajamkumbuka muumba wao, wanaingia kwenye mauaji na mambo mengine mbalimbali, mauaji na mambo mengine mbalimbali mbalimbali mbalimbali. Namba mbili, ambaye hakumkumbuka muumba wake, andika wana wa Eli. Sema pamoja nami, wana wa Eli. Samueli wa kwanza 2, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12 mpaka 17. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 12 mpaka 17. Wana wa Eli wakiona watu wanakuja kufanya usafi kanisani, wanawaambia njoni, njoni tufanye ngono kanisani humu humu. Unaona? Yaani hawaogopi kwamba hata hapa kanisani ni mahali pa kumwabudia Mungu. Wakafanya mabaya. Hawa wana wa Eli walikuja kufa. Walikuja kufanya nini? Walikuja kufa. Walikuja kufa. Nilikuwa nahubiri kijiji kimoja, sehemu moja inaitwa Kikatiti. Sasa wakati nahubiri pale Kikatiti usiku, vijana wananicheka. Vijana wananicheka, wamekaa nyuma. Mimi siwaelewi, kumbe mchungaji amekaa anaangalia. Mimi nafundisha, nilikuwa nahubiri habari ya tajiri na Lazaro. Nikasema hivi, chagua kuishi kama Lazaro alivyoishi, aliishi kwa kumpendeza Mungu na alipokufa akapokelewa kifuani kwa Ibrahimu. Nikasema usiishi kama tajiri, aliishi maisha ya anasa, akaja kufa akaenda kwenye mateso. Kumbe kijana mmoja ananicheka. Baadaye kulipokucha nikapewa, wakaniambia kahubiri nje. Wakati nahubiri mkutano wa nje, kijana yule kumbe mvuta bangi amekuja na pikipiki anakimbia polisi, akaja akagonga jiwe pale kwenye pembeni ya mkutano, akapamia mnyara moja, miti ya mnyara kama hiyo, akaanguka pale pale. Mchungaji akaniambia, mwalimu, yule kijana aliyekwenda kucheka usiku ndio huyo hapa. Wakambeba, wakampakia kwenye trekta, baadaye wakamsaidia akapata gari, akapelekwa hospitali ya Mount Meru. Jioni nimemaliza kuhubiri, najiandaa kurudi usiku kanisani, tukasikia yule kijana amepoteza maisha. Nini? Hakumkumbuka muumba wake, hata pamoja na kupewa nafasi ya mwisho kwenye mahubiri yangu akakataa. Sasa anayefuata watatu ambaye hakumkumbuka muumba wake, wa kwanza nimesema ni Kaini, wa pili wana wa Eli, watatu andika Absalomu. Watatu andika Absalomu. Absalomu. Absalomu andika Samueli wa pili 15:6. Samueli wa pili 15:6. Huyu akajifanya anaumwa. Oh, ninaumwa, dada yangu Tamari aniletee uji, mimi ninaumwa kweli kweli, dada yangu Tamari aniletee uji. Akafanya dhambi na dada yake. Dada yake anasema, oh, kaka kunywa uji, likafunga mlango lijamaa likambaka dada yake. Hakumkumbuka muumba wake mapema. Matokeo yake huyu jamaa na yeye alikuja kuuawa. Kaka yake alichukia sana, na yeye akasema twende kanisa. Baada ya kuona wamezika, siku zimepita, akasema twende kanisa, je, majukumu mengine shambani. Kaka yake akapanga majamaa, naye akamaliza huko. Wanne, watano, wanne ambaye hakumkumbuka muumba wake, andika Rehoboam. Rehoboam. Rehoboam, Wafalme wa Kwanza 12, Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 8 mpaka 14. Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 8 mpaka 14. Rehoboam akaambiwa na wazee, punguza kodi bwana, ili wewe uendelee kututawala sisi. Rehoboam akawauliza vijana. Rehoboam akawauliza vijana, eti nipunguze kodi? Wakasema ongeza zaidi, ongeza zaidi. Wakasema sisi tutakuomba utupunguzie, alafu tukae na wewe vizuri. Sasa sisi hatui upande wako. Huyu mtu hakuungwa mkono. Ndio matokeo ya kuto kumkumbuka Mungu. Anayefuata watano, Jeroboamu. Jeroboamu na yeye hakufanya vizuri. Wafalme wa Kwanza 13, Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 33 mpaka 34. Anayefuata Manase. Manase.